Kwenye mtaa wa ambako utaratibu umefanyika, labda pengine nini kimekusukuma kufanya ziara hii na kipi ambacho umeshuhudia ambacho ungependa halmashauri nyingine nchi nzima wakifanye kwa kuiga mfano wa Mwanza?
Na tuko hapa jiji la Mwanza leo ili kuona utekelezaji wa zoezi zima la anwani za makazi, ambapo jiji la Mwanza tulichukua kama sehemu ya kujifunza ili tuweze kwenda kwenye halmashauri nyingine zote 184 kwa Tanzania bara na halmashauri 10 kule Zanzibar. Kwa hiyo jiji la Mwanza ilikuwa ni sehemu ya mfano, na sasa tunakwenda kuzifikia halmashauri zote 194, 184 za Tanzania bara na 10 kule kwetu Zanzibar. Kwa hiyo tumekuja Mwanza kujifunza kilichofanyika, na tumeona kwa pamoja kwamba nyuma yangu hapa mkiangalia tuna mtaa wa Hesawa, ndicho tunachokifanya kwamba kila mtaa uwe na jina lake, lakini tunaondoka kwenye kila mtaa twende kwenye kila nyumba, kila nyumba pia iwe na namba yake. Hii inarahisisha utendaji kazi wa serikali hata ndani ya jamii kwenye shughuli zetu za kiuchumi. Tunaongelea kuwa na uchumi wa kidijitali. Uchumi wa kidijitali hauwezekani bila kuwa tumekamilisha mfumo huu wa anwani za makazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake, ametupatia fedha za kutosha. Kwa mwaka huu tunazo bilioni 45 ndani ya wizara yangu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa ajili ya zoezi hili tu. Kwa hiyo tunakwenda kukamilisha kwenye halmashauri zetu zote kuhakikisha mitaa yetu yote inakuwa na majina na kila nyumba inakuwa na namba ya nyumba. Dhamira ni moja tu, kuwafikia wananchi kule walipo. Umepatwa na tatizo, umeunguliwa na moto pale ulipo, ni rahisi sasa kuwapigia zimamoto na kuambia niko mtaa wa Hesawa nyumba namba 4 ndiko kwenye tatizo, wanakufikia. Una mgonjwa, nimepatwa na mgonjwa nahitaji huduma ya hospitali ya haraka, tunahitaji ambulance. Niko nyumba namba 5 mtaa wa Hesawa, ni rahisi wao kukutrace na kukupata kwa haraka, kukufikia pale ulipo. Lakini tuko kwenye uchumi wa kidijitali. Nina mzigo wangu nimeagiza kutoka mabara mengine, moja kwa moja ninaandika anwani yangu nzima, kwa sababu zoezi la postikodi lilishakamilika. Kila kata ina postikodi yake na kila mtaa sasa unakwenda kuwa na jina lake. Kila mwananchi kwenye nyumba yake anakuwa na namba ya nyumba yake. Kwa huna sababu ya kutoka hapa kwenda posta tena kufata kifurushi chako au mzigo wako. Mzigo na kifurushi kitakufata pale ulipo. Ndiyo mfumo huu unachotusaidia kupunguza gharama nyingine na kuimarisha uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja, lakini pia na uchumi wa taifa letu.
Mawasiliano na teknolojia ya habari, tumeshuhudia jiji la Mwanza limekuwa na mfano na limepewa pongezi katika utekelezaji wa anwani za makazi na post code. Kiasi gani cha fedha kimetumika mpaka sasa kwa jiji la Mwanza na hali ya utekelezaji ikoje? Kwa sababu lengo ni kuwa mfano kwanza, na Nyamagana wameanza vizuri zaidi, tuweze kwenda katika halmashauri nyingine na kwa nchi nzima. Hali ikoje? Fedha mpaka sasa imetumika kiasi gani? Karibu.
Kwanza hali ni nzuri, naungana na Mheshimiwa Waziri kuwapongeza jiji. Tulichoamua wizarani, tulisimamisha kote ili tuconcentrate na halmashauri moja ili tupate kitu cha kujifunza, kwa sababu tungeenda mikoa yote au halmashauri zote za jiji tusingewe na success story. Kwa hiyo lengo ni tuanze na jiji moja ili nguvu zetu zote na akili zote za mkoa na wataalamu zitupatie somo. Kwa hiyo somo tumekuja kulihitimisha, tumelipata, ambao ni somo jema. Sasa tunaenda ku scale up kwa halmashauri zote za jiji la Mwanza, lakini pia katika halmashauri nyingine zilizobaki.
Pengine katibu mkuu, katika halmashauri jiji la halmashauri ya Nyamagana, kiasi gani fedha zimetumika na mitaa mingapi jumla imefikiwa mpaka sasa?
Mpaka sasa ili tuweze kukamilisha tunahitaji kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 600. Hii serikali kwa halmashauri moja tu kutengeneza mbawa, kutengeneza namba za nyumba. Ndio maana sasa tunalirasmisha, serikali itatoa miongozo, halmashauri itatoa mchango wake. Tunajipanga tuje na mwongozo angalau kuwa na uwajibikaji basi, kwa sababu kama tumesheka nguzo, tushatoa elimu, tushatoa namba, hata mwananchi mwenyewe ajisikie kuchangia mafanikio ya serikali yake kwa kuweka kile kinamba. Kwa hiyo tunafanya tathmini tuweze kujua Kibao of course tunajua, tunataka sasa badala ya mkandarasi mmoja kumpa hii kazi wakati inaenda nchi nzima, kazi hizi zifanyike katika ngazi ya kata, halmashauri, mkoa wenyewe. Ndio hiyo miongozo tumekuja kuichukua kwa pamoja ili tuitoe kwa kila mmoja atashiriki.
Na sisi kama mkoa wa Mwanza, kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mapinduzi makubwa katika sekta na zaidi katika wizara hii ambayo imefanyiwa maboresho, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Namshukuru ametuletea viongozi wa kipekee wenye maono na nguvu kubwa. Ndani ya Mwanza tumepata mradi ambao unasimamiwa na wizara hii, na mpaka hapa tulipo tumeona katika jiji hili la Nyamagana ambalo limekuwa ni mfano kitaifa, ambapo tumeona kata 18 zaidi ya mitaa 175 imeweza kufikiwa. Na jambo hili sasa hivi kwa wananchi ni rahisi. Wananchi wana kiu na kuona kwamba wanajulikana hata walipo. Sasa hivi kumwambia mtu niko mtaa gani, unamwambia bana, wewe ukifika mtaa ukipanda mtaa wa Esawa, angalia nyumba namba 12. Ukiingia humo ndani basi namba za mlango baadaye zikitakamilika. Kwa hiyo jambo hili ni jepesi mno kwa mtu kujulikana uko wapi, na mtu unapojulikana yuko wapi basi ni rahisi sana kwanza kufikika wewe. Na tuna changamoto mbalimbali, nyumba zinaungua moto, hili ni jiji, lakini ukijua changamoto, hata kama unapiga simu umekumbwa na jambo lolote sio sahihi, unapiga kuhitaji msaada wa vyombo vya dola, unasema niko mtaa huu namba fulani, kwa hiyo unapata huduma moja kwa moja. Lakini pia dunia imebadilika, tumeona sasa hivi kwa anwani hii unaweza ukaletewa mzigo wako kutoka popote pale duniani kwa sababu eneo hili linafikika. Kwa hiyo mambo haya sisi tumeyapokea, lakini pia kuna fursa imetokea sasa hivi hapa. Mnaona gharama ya hiki kibao hiki na hii nguzo yake ni utengenezaji unatoka nje ya mkoa wa Mwanza, Dar es Salaam, vinakuja hapa vinafungwa hapa. Kwa hiyo vijana wa Mwanza walioko hapa, vikundi ambavyo vipo ambavyo Mheshimiwa Rais anavipigia kelele, wenye uzoefu tutakaa, mtawaita vikundi watuambie watatengeneza kibao kama hicho kwa gharama gani. Gharama ikishuka tunavipatia vikundi, na mradi huu unakwenda kwenye halmashauri zote. Kwa hiyo vijana wasilalamike kwamba hakuna fursa. Ndio maana nimesema vijana wote wanaotaka fursa waje tujadiliane kwenye ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa, ili mimi niwaelekeze mahali ambapo kuna miradi kuna ambayo inaweza ikagusa kwenye maeneo yao, nao wakajipatia riziki, basi wakatimiza majukumu yao ambayo Mwenyezi Mungu amewakusudia. Kwa mimi niwashukuru sana pia waandishi wa habari, mmeshuhudia haya yote ni maendeleo makubwa, na ni kwamba kwa ufupi ni kwamba Mwanza ndio king'ara kwenye zoezi hili Tanzania nzima, Mwanza Nyamagana. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu kidogo, ni kama tumebip, bado hatujapiga. Kwa uwepo wa uongozi na wizara hapa na kwa mashirikiano makubwa, tunakwenda sasa kuleta mapinduzi kwenye kuhakikisha zoezi la anwani ya makazi zinakamilika katika halmashauri nyingine. Ilemela walianza kidogo kata tatu, lakini sasa hivi tumehamasishwa kwamba tunaweza sisi ndani halmashauri zikatenga kidogo fungu zikajiwekea utaratibu, lakini pia wizara haijatuacha pembeni. Tutaendelea kushikana nayo kwa miongozo na taratibu na fursa, ili tuhakikishe ndoto hii kubwa ambayo imeletwa, imeasisiwa na viongozi wetu inafika hatua kubwa ili ilete mapinduzi ya kiuchumi kwa nchi yetu.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naomba sasa.